What a match. FC na Coastal Union Mangushi Saint Louis Lupopo Les Cheminots, wanajiita Les Cheminots, yani watu wa mamlaka ya reli Les Cheminots. Hihi, what a match. Haya, kila laheri Coastal Union. Ehe, katika kampeni yake hiyo anarejea tena kimataifa baada ya miaka mingi kupita huko nyuma. Mechi nyingine ni Simba Sports Club ambao wenyewe sasa hawaanzi katika hizi hatua za awali, haanzi katika hii hatua ya kwanza katika za awali, mwenyewe anaanza katika ile hatua ya pili, aha, ambayo anamsubiri bingwa kati ya Uhamiaji wa Zanzibar, kati ya Uhamiaji dhidi ya mshindi atakayemaliza nafasi ya pili katika ligi ya Libya, atakayemaliza nafasi ya pili katika ligi ya Libya. Umeona? Aha. Kwa hiyo ligi ya Libya inaendelea, unajua. Ligi ya Libya ipo katika kuna ile main ligi alafu kuna playoff. Kwa sasa hivi ipo katika playoff. That's why hata Baleke mnamuona yuko Bongo. Baleke yuko Bongo kwa sababu timu yake Al Ittihad haikufanikiwa kutoka katika group kwenda katika ule mfumo, kwa sababu anacheza kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza linatoa timu tatu za juu, kundi la pili linatoa timu tatu za juu, alafu anaenda kucheza ligi nyingine ya timu sita. Baleke kwenye kundi lake haikuwepo timu yake Al Ittihad katika nafasi tatu za juu. Kwa hiyo imeshindikana. Kwa hiyo wanaenda huko kucheza katika hatua inayofuata hiyo nyingine, alafu nafasi ya kwanza anaenda Champions League, nafasi ya pili na kwenda Confederation, kwa sababu wao wanatoa timu mbili pekee katika CAF competitions interclubs per season. Sasa basi Simba au Uhamiaji situation yao wenyewe sio mabingwa wa FA ya Zanzibar, sio mabingwa wa ligi kuu ya Zambia ya Zanzibar. Bingwa wa ligi kuu ya Zanzibar ni JKU, na JKU amecheza fainali ya kombe la FA ya Zanzibar. FA ya Zanzibar inachezwa fainali mbili, zinachezwa fainali mbili kwa maana ya Pemba wanacheza fainali yao na Unguja wanacheza fainali yao. Fainali ya Unguja ilikuwa kati ya Uhamiaji na JKU, na JKU akawa ameshinda. Fainali ya Pemba ilikuwa bingwa ni bingwa ilimtoa Chipukizi. Chipukizi ndio bingwa wa Pemba kwenye FA ya Pemba. Kwa hiyo bingwa wa FA ya Pemba ambaye ndio Chipukizi anacheza na bingwa wa FA ya Unguja ambaye ni JKU. Bad luck, hiyo mechi haikuisha kutokana na vurugu. Kwa mantiki hiyo sasa JKU ametangazwa kuwa bingwa FA ya Zanzibar. Kwa hiyo kama huyu ni bingwa na kule kulikuwa kuna vurugu, manake wale ni disqualified. That's why Uhamiaji akapata hiyo nafasi. Lakini Uhamiaji kwenye ligi wamemaliza katika nafasi ya 10, nafasi ya 5, sio nafasi ya 6, sio nishasahau. Sijaliangalia table hapa karibuni. Wamemaliza katika hizo nafasi. Ehe, haya. Haya, sasa baada ya hapo kuna Hans Raphael. Baada ya hapo manake hao Uhamiaji watakutana na nani? Uhamiaji wanakutana na Mlibya. Tenden. Wa Libya ni favorite kwa Uhamiaji, ni favorite, wanaweza kumchallenge Uhamiaji. Tunatamani kuona Uhamiaji akiwa anaenda mbele, lakini wa Libya ni favorite no matter what. Yote atakayeshinda wale wa Libya atamaliza nafasi ya pili. Nimeona kuna Al Nasri, kuna Al Hilali Benghazi, kuna Al Ahli Benghazi, kuna nyingine nini nishasahau. Kwa hiyo yote ambaye atamaliza nafasi ya pili manake atakutana na Uhamiaji. Sasa basi akipita Uhamiaji manake Simba itakuwa ndo tunaipata ile Tanzania Derby. Kuna mtu kaandika kitu hapa. Mtu kaandika kitu. Sio bingwa wa FA ya Libya anayemaliza nafasi ya pili katika ligi ya Libya. Haya. Sasa hiyo kwenye upande wa Simba Atakutana na mshindi mmoja hapo. Kama ni Uhamiaji wa Zanzibar, maana yake tutashuhudia dabi ya Tanzania, Tanzanian derby tutaiona kati ya Simba na Uhamiaji. Otherwise tutashuhudia kati ya mechi ya Simba na Walibya. Umeona? Sasa timu za Afrika Kaskazini sio timu za kuziunderrate. Of course Simba ni favorite kwa timu yoyote itakayomaliza Libya nafasi ya pili. Simba ni favorite kwa sababu hakuna timu ya Libya inayomzidi Simba when it comes the rank, when it comes ranking, hakuna timu ambayo inamzidi Simba. Maanake Simba ni favorite, simaanishi kwamba lazima atashinda, no, ila ni favorite uwanjani katika wapinzani hao wote wawili ambao watakutana nao. Hivyo basi Simba wana nafasi kubwa ya kwenda group stage, Young Africans wana nafasi kubwa ya kwenda group stage, Azam FC wana nafasi ya kwenda group stage, Coastal Union wana nafasi ya kwenda group stage. Timu hizi zote mbili, zote nne zikitinga hatua ya makundi kwa msimu husika, tafsiri yake ni kwamba Tanzania tunazidi kusimika points za kutosha kwenye ushiriki wetu kimataifa. Tarehe 16, 17, 18 ndo zinaanza mechi mwezi Agosti. Yaani hapo tunaongelea habari za ushiriki wa timu zetu kimataifa, lakini watu wako na wachezaji wao tu. Mtu anataka tu mwambie kuhusu Mpanzu. Mpanzu yuko wapi? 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 Elie Mpanzu. Wenyewe wanamuita hivyo Wakongomani. Elie Mpanzu. Sijui alipo mimi. Sijui yuko Kinshasa, sijui yuko wapi. Anyway, good night. Good night. Good night.